Hiyo anapomfuata mama France kujishusha, yani hiyo siku nitamjazia nzi. Kwa sababu gani? Nimemwambia muda, jishushe. Kinachomfanya yeye hataki kujishusha kitu gani? Kwamba kanogewa na zile harufu ya yale maziwa. Sikujitia eka eka tu. Jitu zima halijielewi. Ukiambiwa watu wa huko hamjielewi, wanakuwa wabishi. Lakini angekuwa anajielewa, yeye alikuwa sio wa kukaa na yale maziwa vile na mtu yupo na unajifanya hujamchukulia bwana wake, lakini mbona unaendelea kuteseka? Na mbona kila akienda kunyunyizia vidawa vyake yule mafransi anavyoendelea kuvichoma kama ni kuvioga, wewe huku tena ziwa linatekenya tu. Wewe kweli hujatembea na mumewe mpaka ya kutokea yote haya.
E bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida channel hii bana kuletea matukio mbalimbali yanayotrend mtaani. Leo tupo na mama Salama, mama ambaye mtoa taarifa za huu mtaa wake. Leo tumekuja kujua nini kinachoendelea katika mtaa wake. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Safi.
Ah, kama kawaida sisi tumekuja kujua bana, maana wewe huwa uchelewi, ukishatupigia simu tu lazima tuingie. Vipi?
Poa.
Kuna habari gani hapa kwako bana?
Ah, leo nina mambo mbalimbali kama kaida yangu, sikaukiwi na jambo. Nimewapigia kwanza kwa huyo kula manyonyo. Huyo kula manyonyo mpaka sasa hivi anaendelea kuaibika. Kilichomfuata yeye kwake sasa hivi minyonyo ile imeoza. Ukimsogelea dada ananuka kama ng'onda. Sijui mnamuelewa ng'onda. Dada ananuka kama ng'onda, maziwa yameoza. Anachokifanya yeye baadaye amfuate yule muhusika, tunamwambia kila siku jishushe, na kujishusha ndio inasaidia kwenye maisha. Jishushe, jishushe. Yule bibi kujishusha hataki, anachofanya na kazi ya kumkimbilia yule mkwewe, naye alooza miguu. Miguu mpaka inatoa mafinyo finyo. Hapa anamsaidia mwenzie nani? Akuponyeshe wewe maziwa. Yele miguu utaponyeshwa na nani? Kwa hiyo pale anachotakiwa yeye yule bibi ajishushe, tena ajishushe haswa. Na hiyo anapomfuata mama France kujishusha, yani hiyo siku nitamjazia nzi. Kwa sababu gani? Nimemwambia muda, jishushe. Kinachomfanya yeye hataki kujishusha kitu gani? Kwamba kanogewa na zile harufu ya yale maziwa. Sikujitia eka eka tu. Jitu zima halijielewi. Ukiambiwa watu wa huko hamjielewi, wanakuwa wabishi. Lakini angekuwa anajielewa, yeye alikuwa sio wa kukaa na yale maziwa vile na mtu yupo na unajifanya hujamchukulia bwana wake, lakini mbona unaendelea kuteseka? Na mbona kila akienda kunyunyizia vidawa vyake yule mafransi anavyoendelea kuvichoma kama ni kuvioga, wewe huku tena ziwa linatekenya tu. Wewe kweli hujatembea na mumewe mpaka ya kutokea yote haya. Haya basi, kageuze kibao, unasema mama Salama kafanya mchongo. Kageuze kibao kinijie mimi. Nikujue kweli wewe konki master.
Wewe upo tayari kugeuzia kibao?
Hawaniwezi. Kiufupi sina baya. Kuniweza kwenye kipengele cha kuniweza watasubiri sana. Na hii hata wakifika huko akiwaelezeaga mizimu anamwambia yule mama Salama mwacheni kama alivyo. Hadi mizimu yenyewe inanielewa kwamba mimi sina baya. Sasa wewe utaniambia nini mimi ili uniweke sawa? Na kati mizimu yenyewe inapiga saluti.
Sio kama unajitetea.
Najitetea na nini? Mizimu yenyewe wajomba zangu. Ah, mimi nataka mambo mengi. Mizimu wale sasa hivi mimi ndo najifanya nina udugu nao hatari. Sitaki tena mambo yao ya kidunia huko. Mimi naenda kule kule kwa mizimu. Sasa hivi ningetaka kuwasemea wale matukio yao, umbea wao na za kutrendisha kwenye mizimu.
Unajipendekeza kwa wazee sasa hivi.
Sijipendekezi, na waelewesha kwamba watu wao waliotuletea huku, waliojiunga katika makundi yao hawajielewi wala hawajiheshimu.
Ah, bana. Kwa hiyo mama ana hali gani mama Latifa sasa hizi?
Mama Latifa hali yake bado mbaya, haieleweki. Yaani mpaka saizi kwake hakuchi kuna kucha. Halali usingizi ukamuingia yule bibi. Yaani yeye anaeka eka. Ana kazi ya kuuguza yale manyonyo aliyomuelemea.
Ah, I say mbona hatari sana. I say. Vipi sasa baada ya kumfata rafiki mko wake mama Latifa, baada ya kumfata Hadija, hali gani iliendelea? Maana wewe ndio mama matukio, wewe ndio unayejua nini kilichotokea, wewe ndio unayejua, yani wewe ndio ripota wetu.
Kinachoendelea pale na maana mpaka saizi Hadija anashindwa kumpa mama mkwe wake majibu ya kueleweka. Kwa sababu tayari na yeye mwenyewe muanga. Hasa yeye muanga anakupa jibu gani na yeye muanga mwenzio? Ina maana hana cha kumpa. Kinachomfanya pale yeye anazidi kuteseka, anazidi kuenda kumlilia tu mtoto wa watu kuendelea, maana kila anavolia kama ndo anamuozesha miguu.
Wote wanauma.
Kila anavolia miguu ndio inafanya hivi, yani mifinyo finyo ya kutosha. Maana imeongea Kiswahili si cha wapi, mifinyo finyo kama mnaijua mifunza. Inazidi kunyekenya. Kila anavolia machozi yake mwenzake kwake huku ndo midonda ina trend. Kwa hiyo hana msaada. Kwa ushauri wangu Hadija, cha kukusaidia hana, ni wewe tu unashindwa kujistiri na kujielewa kama mtu mzima. Rudi kule ulipotoka we bibi, nenda kamwombe Mama Francis msamaha, mambo yaende sawa. Huo ndio ushauri ninaokupa mimi we bibi kizee usojielewa.
Kazi ipo sasa. Na vipi kuhusu huyu mwanao Hadija? Hadija mimi napenda kumuita mwanao kwa sababu wewe unaweza ukamzaa Hadija. Yeye vipi saizi hali yake?
Hali yake ndo kama hivyo ninavyokuambia. Mama mkwe wake ndo anavyoenda kumlilia na yeye miguu inanyekenya. Alafu mimi usiniambie mwanangu, sina nani mtoto kama yule, wala siwezi kuona mtoto kama yule, wala katika watoto wangu hawana swaga ya kumfikia yani. Hata kidogo, hana viwango hivyo na wala hawezi kuzaliwa na mimi. Mimi nazaa piskali bwana. Sioni mpaka mwanangu mimi alimchukulia mume, mimi nazaa pisi. Mimi sizai vituko. Mtu ajulikani mfupi mrefu ajulikani, yani ovyo ovyo kama kuumba Mungu naona alifanya kufanya tu udongo ulibaki wa ziada akamsukumia huko. Sasa mimi ukaniambia yule mwanangu mimi anaweza akawa mwanangu mtoto kijitu kizima kama kile. Ah, babu jishikilie.
Bana. Lakini mama Salama mara ya mwisho Mama Latifa alisema ameandaa timu ya maombi. Wapo watu special kwa ajili ya kumwombea. Vipi maombi yake yamegonga mwamba?
Usinichekeshe babu. Hasa yule mama Latifa ukimwona mtu wa maombi yule. Yaani hata mbinguni mwenyewe yule ataenda amechoka yule, siku anaambiwa kwenda mbinguni yule. Sikwambii. Maana ana maombi gani? Kuna mwana maombi ambaye anafanya mambo ya kidunia kama yule? Mwana maombi gani? Kwanza anawashusha vyeo wana maombi. Hana viwango hivyo. Yaani yule yupo kwenye group la wachawi. Ila sasa anataka kufanya maombi yaweje kama cover mbele ya uso wake. Yaani anajifichia maombi. Hana cha maombi yule. Hana cha chochote. Yaani hamna kigagula mzuri kama yule bibi. Mimi si mama yake udugu wangu. Kwa hiyo namjua kindaki ndaki.
Lazima useme.
Ehe. Na hata udugu wangu yupo, ila hajataka tu kuja kufanya maajabu na akajua ya mama yake. Yaani mpaka saizi kwanza hataki kuonana hiyo sura hata na mama yake.
Aisee, kazi ipo, kazi ipo sana. Kwa hiyo Mama Latifa unataka kusema manyonyo yamebadilika, badala ya kuvimba tena yameingia kuoza?
Yanaoza, ule si mzigo umepewa wa adhabu. Hujui kwamba hata kuna watu wengine mtu anaenda kwa mganga anamwambia wewe nataka upate hela. Unapata hela kwa design gani? Wewe bwana nitakuozesha hata upande wako mmoja wa mwili. Na anaweza kukaa ndani usiku akawa anapuputika, wale funza tu wanapuputika. Si unataka? Hasa yule kanogewa na ile mizigo. Na ile harufu naona imemnogea, labda analia ugali. Mahali sema kuna kipindi anataka maziwa apewe, apewe nani yatoe maziwa ya auze. Sasa hivi achovee afanye mboga ale na ugali.
Aisee, Mama Salama, haujawahi kumsemea mema ndugu yako, shida ni nini?
Siwezi kumsemea mema mtu asojielewa. Yaani ukinikubali na kukubali. Usiponikubali na yani tupilia mbali. Habari ndio hiyo. Kwa sababu hata yeye mwenyewe mimi anikubali. Haya mimi naanzaje kumkubali? Nataka nipate nini huko kwake? Kuna nini hasa? Mimi mwenyewe najiweza kindaki ndaki, yani najiweza nje ndani.
Aisee, Hadija anaumwa, mama mkwe wake anaumwa, kwa hiyo wote wawili wanaumwa, na tunajua Hadija ndiye aliyomsaidia mama mkwe wake. Vipi sasa wewe mwenyewe tunaamini una uwezo mkubwa sana kwenda kuonana na wale wazee, una njia zako nyingi sana unazopitaga na mpaka Latifa mwenyewe tunajua ulimsaidia akapona. Vipi sasa kwa kweli kuweza kumsaidia huyu mama? Endapo Latifa akija akikuomba bana, msaidie mama yangu, upo tayari?
Akija Latifa, kwa sababu ni udugu wangu, naweza kumsikiliza. Na pia huyu bibi kumsaada wangu ninaompa mimi. Kwanza kabla sijampeleka kwa naona nitampa kitchen party hiyo, vyombo vitafata mwaka ujao. Yaani sitambakisha mahali, nitamsuuza kama mnavyonijua sinaga baya. Yaani nitamchamba afu ndo namchukua nampeleka kwa mtaalamu akamsaidia. Ila kwa sasa hivi mwacheni kwanza apate adhabu babu.
Swala la kizushi, tunajua Mama Hadija, Mama Latifa ni mtu wa imani kwa sisi tunavyoamini. Je, mtatumia njia ipi kuweza kumshawishi mpaka muweze kumchukua mumpeleke sehemu husika, na mnamaanisha labda kwa waganga au kwa wazee wenu huko mnakokwendaga?
Yaani Mama Latifa abembelezwi wala hafatwi kwenda kuombwa. Yeye ndo anatakiwa aje aombe watu. Hivi naanzaje kwenda kumuomba mtu ambaye anateseka na mizigo yake? Naanzaje kwenda kumuomba mtu yeye ndo anateseka? Mimi nateseka na nini? Mpaka mimi nitoke mguu mosi mguu pili nende nikamuombe. Namuomba ili iweje? Na namuomba ili nipate nini? Yaani mimi siwezi kumuomba. Kama akitaka mimi kwangu atakuja yeye mwenyewe. Na kuombaje yani?